Shalom, shalom, shalom mpendwa, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekuwa nawe hadi wakati huu. Licha ya kuwa na kijibaridi, najua kwamba Bwana anakupenda sana na Mungu atakuhifadhi, atakulinda na kuwe nawe hadi wakati wa mwisho. Najua umetazama, kuna hali ya taharuki, kuna shida nyingi sana. Kuna shida nyingi sana. Nilikuwa na huzunishwa sana jana, naona mtu amekufa, ameuliwa, alafu bado anasingiziwa. Unapata mtu ameuliwa katika maandamano, alafu inasemekana kwamba amekufa katika hali tatanishi. Wengine wamekuwa ati mob justice, wengine wamepatikana katika ajali. Na ukiangalia kwa kweli, familia inasema la, huyu alienda katika maandamano lakini ameaga. Kwa hivyo inahuzunisha sana wakati mambo inafanyika kama hivyo. Ukiangalia wale watu ambao walikufa kwa maandamano, utapata ni wanarika na vijana ndio wengi. Hiyo tunajifunza nini? Wakati wako inaweza kufikia wakati wowote. Si lazima ukufe ukiwa mzee. Si lazima kifo chako kikupate kama we ni mzee. Kuna wale ambao wanakufa wakiwa wachanga, na kuna wale ambao Mungu atawapa rehema ya kukufa wakiwa wazee. Kwa hivyo leo utataka tujifunze. Leo nataka tujiandae. Jana tulikuwa tunaona kuna misa mbili ya watu mashuhuri ilikuwa inaendelea. Misa ya wafu ya watu mashuhuri ilikuwa inaendelea. Alafu unapata kuna mmoja alikuwa ametoa ile wasia wake. Anasema mimi nikifa nichomwe. Nimekuwa ni tabia watu wengi sana, haswa watu mashuhuri. Wanasema mimi nikifa mwili wangu uichome. Hiyo ni baadhi ya maandalizi. Lakini wewe sijui umejiandaa vipi? Maana maandiko inasema mtu mwenye hekima anafikiria pia kifo. Si tu mtu anafikiria tu sherehe. Iko katika kitabu cha Mhubiri. Haujui kesho. Kwa hivyo kitu ambacho unafaa ufanye, kitu cha busara ni uandae safari yako. Uwe tayari. Unajua kuna wale wanasema mimi baba yangu aliaga akiwa miaka 100. Kwa hivyo hata mimi lazima nifike 100. Nataka nikuambie wakati wako inaweza kuwa wakati huu. Kuna wale ambao walienda maandamano ikawapata pale. Kuna wale wapita njia pia kifo iliwapata pale. Kuna wale wanakufa wakilala. Kuna wale wanakufa wakati wameenda kupiga mbizi. Kuna wale wanakufa kwa ajali. Kuna wale wanakufa kwa magonjwa. Kifo iko, lakini umejiandaa vipi? Unapata mtu ameandika, amepeleka kwa wakili ile wasia wake, mi nikifa gawa hii, gawia huyu hii. Lakini kwa mambo ya kiroho sijui umejiandaa vipi? Maana kujiandaa ya kiroho ndio ya maana zaidi. Wakati umejiandaa kiroho ndio inazidi zote, maana ile inaenda kwa umilele. Ho, ndugu yangu alikuwa sawa, hata mi niko sawa, mi nitaishi sana. Ndio kuna ahadi ya maisha marefu, lakini pia kuna wakati Mungu ameweka. Ukisoma kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 5, maandiko yanasema Bwana ameweka maisha ya kila mmoja na hakuna yule ambaye anaweza kuzidisha siku yake. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikujuze kwamba wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Unahitaji wokovu sasa. Tumeona mara nyingi wale wasanii, wale magwiji, mtu akishachapa umaarufu ukipungua ndiye anakuja kanisani. Tunaona viongozi wa kisiasa wengi wao wanasema wakati watastaafu ndio watakuja kwa mambo ya Mungu. Nataka nikuambie leo, wokovu ni sasa, maana hujui kesho.
Haujui kesho. Kuna wale hata wakati nilikuwa nafanya kwa uwanja wa ndege, kuna mzee alikuwa rafiki wangu wa karibu, aliangukiwa na mashine na kaaga. Kwa hivyo haujui kesho. Unaweza kuamka umejawa na afya, lakini haujui kesho. Umejiandaa vipi kiroho? Umejiandaa vipi kiroho? Unajua kuna somo watu wapendi, somo ya kujiandaa. Watu wanataka waambiwe vile watabarikiwa, lakini wataki kuambiwa wamejiandaa vipi kwa mambo yao ya kiroho. Ukiangalia wandugu, kuna ndugu ambaye anaitwa Yohana. Yohana alikuwa mmoja wa mitume wa Yesu na alikuwa na ndugu yake anaitwa Yakobo. Maandiko inasema Yakobo ndiye alikuwa wa kwanza kukatwa kichwa. Aliuliwa kama watu wa huduma inaanza, na ndugu yake wa tumbo moja toka nitoke alikuwa wa mwisho kufa. Hiyo inatufundisha nini? Kila mmoja ako kwa mwendo wake, kila mmoja ako na wakati wake. Unaweza kuwa na rafiki wako wa dhati, huyo rafiki wa dhati anaweza kukuacha ama wewe unaweza kumwacha, maana kifo iko kwa hii dunia. Tumeona watu wanakufa siku hizi, huwezi kupita siku mbili bila breaking news ya kuna mtu mashuhuri ameaga. Hapa mitaani matanga iko kila mahali. Hata hapa kando kuna kijana nilikuwa napita pale, wanasema leo watakuwa wanahakisha zile mishumaa kuomboleza huu jamaa, kijana mdogo sana. Kwa hivyo nataka nikuambie ujiandae, haujui kitu kitakufikia wapi. Kuna wale kifo imewapata nyumbani, kuna wale imewapata njiani. Wamejiandaa namna gani? Umejiandaa vipi? Twende kwa maandiko, kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 2. Maandiko inasema, Mungu asema hivi, wakati wa kufaa nimekusikiliza, wakati wa wokovu nikakusaidia. Basi sasa ndiyo wakati wa kufaa, sasa ndiyo siku ya wokovu. Siku ya wokovu ni leo, wakati ambapo umesikia maneno haya, Bwana anakuambia, Mungu anazungumza, anasema wakati wa wokovu ni sasa. Siku inafaa, wakati unaofaa ni wakati huu, na siku ni hii. Siku ya wokovu ni hii. Kuna watu wanaongoja wapate pesa ndio waokoke. Kuna wale wanaongoja wafilisike ndio waokoke. Kuna wale wanaongoja umaarufu wao upungue ndio waokoke. Kuna wale wanaongoja wakuwe na mali ndio waokoke. Kuna wale wanasema wataokoka baada ya kubonda mali. Kuna wale wanaongoja waokoke baada ya kupiga sherehe. Kuna wale wanaosema wataokoka baada ya kufanya chochote wanachohitaji. Nataka nikuambie, Mungu anakueleza wakati wa kuokoka ni leo, wakati wa wokovu ni leo. Mara nyingi sana tunaongoja tuokoke wakati maisha imekugeuka, wakati mambo inakuendea mrama, pale ndipo unakumbuka Mungu. Mungu anataka umkumbuke leo, umkubali wakati ambapo uko na nguvu. Kuna wale tumeenda hospitalini, watu wengi wanakubali Yesu wakati ile ako pale katika hali mahututi, wakati ako katika ile kitanda cha hospitali, ndio mtu anasema kwa sauti ile mnyonge sana, sauti dhaifu, kwamba nampokea Kristo. Nimeenda pale katika magereza, kuna watu wanakubali Yesu wakati wako pale korokoroni. Nataka nikuambie leo, wakati wa wokovu ni leo. Si lazima ushikwe ndio uokoke, si lazima ukuwe jela ndio uokoke, si lazima uvutwe kazi ndio uokoke, si lazima unajua pia kina dada, kuna wale ambao hivi sasa watu wanaongea, wakishaenda pale watumike, hawana mwanamume wa kuwasalimia, ndio anasema acha tuende kanisani, maana pale nitapata mwanamume. Si wakati ambapo umekosa ladha ndio unakimbilia Bwana. Mungu anataka umkubali wakati ambapo una trend.
Mungu anataka umkubali wakati uko na sifa. Mungu anataka umkubali wakati mambo yako inaenda shwari. Mungu anataka umkumbuke. Kuna watu wanamkumbuka wakati ambapo sifa imepotea, ndio unajiuliza huyu jamaa alienda wapi? Ndio anachibuka nimeokoka, ndio anachibuka nataka kumtumikia Bwana. Mungu anataka umkubali leo, wakati ambapo uko na afya, wakati ambapo uko na pesa, wakati ambapo uko katika hii hali, kumbuka Bwana leo, maana Mungu anasema wokovu ni leo, wokovu ni leo, wokovu ni leo. Wapendwa, kwa nini unahitaji wokovu? Maana Mungu Yesu atakuja ghafla bin vu. Yesu atakuja ghafla bin vu. Na kuna somo tatu ambaye inafananisha kukuja kwa mwizi. Yesu atakuja kama mwizi. Mwizi akwambii nitakuja kukuibia. Mwizi akwambii kwamba leo nitakushambulia. Mwizi anainuka wakati ambapo hujajiandaa. Yesu atakuja wakati wowote, atakuja ghafla. Kitabu cha Wathesaloniki, nataka tuone vile Yesu atakapokuja. Ndio maana unahitaji Yesu leo. Ndio maana unahitaji Yesu leo. Kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza 5:2. Tuangalie kwa nini unahitaji wokovu leo. Hata umechelewa sana, unahitaji wokovu asubuhi. Unahitaji wokovu. Kwa nini? Wathesaloniki 5:2. Maandiko yanasema, maana nyinyi wenyewe mwajua kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi ajavyo usiku. Watu watapokuwa wanasema kila kitu ni shwari na salama, ndipo uharibifu utakapoangukia ghafla. Mambo haya yatatukia ghafla, kama uchungu wa uzazi unavyomjamia mama anavyojifungua, wala watu hawataweza kuepuka nayo. Kwa hivyo wakati ambapo Yesu atakuja, atakuja kama mwizi, atakuja ghafla, wakati ambapo haumtarajii. Atakuja kama usiku. Mwizi hawezi kuja mchana. Mara nyingi sana tunaweka vibao pale, unaamka asubuhi unapata zimetolewa, maana kuna mtu alikuja kama uyuko, kuna yule ambaye alikuja kama watu hayuko. Unapata mwizi atakushambulia wakati hujajitarajia. Ndio maana unahitaji Yesu, maana hujui wakati atakuja. Atakuja ghafla. Yesu atakuja ghafla kama mwizi, atakuja ghafla. Ndio maana Biblia atuambia unafaa uvae mavazi, mavazi ya utakatifu, mavazi ya utakatifu. Wakati ambapo hauna hiyo mavazi, utapatikana kama hujajiandaa. Unahitaji Yesu, maana wokovu ni sasa. Wokovu ndio inakuvalisha hiyo nguo, nguo isiyokuwa na uchafu, nguo ambayo imekubalika, nguo ambayo itakubalisha ukae katika karamu ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 22, maandiko inasema wale ambao watakuwa na mavazi machafu hawataona ufalme wa Mungu. Ndio maana unafaa mavazi yako wakati wote iwe safi, mavazi yako iwe safi. Twende pale katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana 16:13, 15, samahani. Kitabu cha Ufunuo 16:15. Maandiko yanatuambia sikilizeni, mimi naja kama mwizi. Heri mtu akeshaye na nguo, kuvaa nguo zake, ili asije akaenda uchi huko na huko na kuaibika hadharani. Kwa hivyo huko uchi, wakati ambapo hauna wokovu, Maandiko inatambua uko uchi, na wakati Yesu atakuja utakuwa na aibu, maana hakuna mtu anataka atembee uchi. Mtu wa kichaa ndiye anatembea uchi, mtu ambaye ni mwenda wazimu ndiye anatembea uchi, lakini mtu timamu anavaa mavazi. Kwa hivyo wakati ambapo hauna wokovu huko uchi, hata ukuwe na mavazi ghali vipi na una Yesu mbele ya Mungu, wewe uko uchi. Hata ukuwe na ile fasheni, unavaa designer cloth na uko na Yesu, wewe uko uchi. Hata kama unavaa zile Balenciaga, unavaa Vuitton, unavaa Tommy Hilfiger, unavaa mavazi yote ambayo unapenda, bila Yesu wewe uko uchi. Bila Yesu uko uchi. Hata wakati ambapo unashambulia kina mama, maana wamevaa vipi, na una Yesu, wewe uko sawa na wale. Hata wale ambao wamevaa mkata tumbo, na we pale unawakashifu, na una Yesu, mbele ya Mungu mko sawa. Maana Yesu anasema inafaa uvae nguo. Nguo ni wokovu. Wakati umevaa mavazi ya wokovu unakubalika mbele za Bwana. Tunaendelea kuangalia, Yesu anasema atakuja kama mwizi. Utapatikana hujajiandaa. Utakuwa mtu ambaye uko kwa shida wakati ambapo hauna wokovu. Ndio maana leo nasisitiza unahitaji wokovu. Unahitaji wokovu. Si lazima ugonjeke ndio upate wokovu. Mungu anataka upate wokovu ukiwa na afya. Kuna watu unapata uko na magonjwa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya zinaa, ndio unakumbuka kuna Mungu. Wokovu ni sasa. Maandiko yanatuambia wokovu ni leo. Wokovu unahitaji. Tukisoma kitabu cha Mathayo, tuende pale 24. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 36 hadi 43. Nataka pale tupate kitu pale. Ndio maana ujue vile utakapokuwa. Tukisoma 24 mstari wa 36 hadi 45, maandiko yanavyosema, lakini juu ya siku au saa hakuna mtu ajuae itakuwa lini. Kuna watu wanadanganywa, kuna watu wanaporwa, kuna watu wanakijeliwa, kuna watu wanaenda pale wanaponywa pesa, mali yao inaporwa. Maana kuna mtu anakuambia leta pesa fulani nikuambie siku ya hukumu itakuwa lini. Kuna wale wanakuambia, walikuwa wanasema siku miaka 2000 itakuwa siku ya mwisho ya dunia. Mwezi jana kuna binti alisema siku fulani dunia inaisha. Maandiko yanatuambia mpendwa, hakuna mtu ambaye anajua siku ya mwisho. Ati juu mtu anajiita nabii, anakuambia siku fulani, juu ameachilia ndevu, juu anavaa gunia, juu anakaa amechakaa, anakuambia siku fulani dunia inaisha. Huyo ni muongo na huyo ni nabii wa shetani. Maana pia shetani yako na nabii wake, mitume wa shetani wako, waeneza injili ya shetani wako, walimu wako, nabii wa uongo wako wengi sana. Kwa hivyo nataka nikuambie, hakuna mtu anajua siku ya mwisho, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuae. Kwa hivyo hata malaika hawajui. Kuna watu wanaomba malaika, malaika awatabirie, awabashirie siku ya mwisho, lakini maandiko natuambia hata malaika hawajui siku ya mwisho. Ndio maana unahitaji wokovu leo, maana haujui kesho, haujui tarumbeta italia wakati gani. Hakuna mtu ajuae. 37, kwa maana kama ilivyo wakati wa Noa, ndivyo itavyokuwa nyakati itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Kama wakati wa Noa, hivyo ndivyo itakuwa taswira ya hiyo siku ya mwisho. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanabonda, watu wanakula mlima, watu wanakula maharage, watu wanakula dengu, watu wanakula githeri, watu wanakula samaki, watu wanakula biriani, watu wanakula pilau, watu wanakula ng'ombe. Wakati ule wa Noa watu walikuwa wanakula na kunywa, watu wanakunywa. Kuna wale wanakunywa maji, kuna wale wanakunywa maji wanaita maji matamu, kuna wale ambao wanakunywa vinyo, kuna wale ambao wanakunywa bia, kuna wale wanakunywa makali, kama wakati wa Noa. Wakati wa Noa watu walikuwa wanakunywa, hawakujua wakati hiyo safina itafungwa, hawajui. Hivyo ndivyo wakati wa Bwana, wakati tunakunywa sana. Ukiangalia kila pembe wines and spirit, kila jengo wines and spirit, maana watu wanakunywa. Hivi ndivyo ilikuwa wakati wa Noa. Ukiangalia pale mlimani kuna mjadala kuu ya mambo ya pombe, maana watu wanakunywa sana. Kampeni inazungukia pombe, maana watu wanakunywa sana. Ukiangalia kila mahali, wakati ilikuwa mashambani, ukiangalia pale kwa soko, kila mahali iko mahali pa vileo, maana watu wanakunywa. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Noa. Watu walikuwa wanakula na kukunywa, watu walikuwa wanaoa na kuoana. Ukiangalia hata kuna mahali wanataka kufupisha mahali kama Somali, miaka ya watu wanawake kuolewa iteremshwe, maana watu wako na hamu ya kuoa. Watu walikuwa wanaoa na kuoana. Siku hizi watu wanaoa na kuoa. Hata ukiangalia kuna mataifa wanawake wanaoa wanaume wengi, kama Afrika Kusini, kama Marekani, kuna watu inaitwa polyandry, kitu kama hicho. Watu wanawake wanaoa wanaume wengi, na hapa Kenya na hata watu wengi nchi, kuna nchi wanasema wanataka kupitisha sheria mwanaume aoe, nafikiria ni Eritrea, mwanaume aoe wanawake zaidi ya 4. Watu walikuwa wanaoa na kuoana wakati wa Nuhu. Tukiendelea, hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itavyokuwa wakati wa mwana wa mtu atakapokuja. Kwa hivyo mambo ilikuwa inaonekana sawa, kila kitu ilikuwa inasonga sawa, watu walikuwa wanapiga sherehe kama kawa, kila mtu alikuwa anajibamba, watu walikuwa wanakula uroda, watu walikuwa wanajivinjari, watu walikuwa wanasherekea mpaka wakati wa gharika. Wakati wa gharika watu walikuwa wakila wakinywa. Wakati wa gharika ikafika, utakuwa wapi? 44. Wakati huo watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani. Hiyo ni wakati wa Biblia, watu walikuwa wanaegemea katika ukulima. Wakati huu ni wakati wa viwanda. Kwa hivyo watu wawili watakuwa pale katika kampuni, watu wawili watakuwa pale ofisini, watu wawili watakuwa katika mkahawa, watu wawili watakuwa mahala, watakuwa kwa base, watakuwa pale kwa base, watu wawili. Watu wawili watakuwa wanapiga gumzo, watu wawili watakuwa wanapiga story. Mmoja atachukuliwa, mmoja asalie. Ndio maana unafaa ujiandae, maana lazima mmoja abebwe, mmoja ataenda jehanamu, mmoja aende mbinguni. Wakati tarumbeta italia, kuna mmoja atasalia. Wewe utasalia ama utaenda na Bwana? Utakutana na Bwana mawinguni ama utasalia? Ndio maana unahitaji wokovu.
Utakuwa pale kwa gari, mnaenda Naivasha, mmoja ameokoka, mmoja hajaokoka, mmoja ataenda. Mtakuwa pale mko kwa gari moja, mmoja anaenda kesha, mmoja anaenda dunda, mmoja anaenda kesha, mwingine anaenda lodging, mmoja anaenda kesha, mwingine anaenda katika Airbnb kukula uroda. Watakuwa wawili, mmoja atachukuliwa, mmoja asalie. Ndio maana unahitaji wokovu. Wakati ile tarumbeta inalia, ubaki unaenda kukutana na Bwana. Chagua leo. Mbona mwenzako yule ambaye ni beste yako, yule ambaye ni bogi wako, yule ambaye mnapiga risto pamoja, yule ambaye mnapelekana mtaratara, anaenda, wewe unasalia. Itakuwa uchungu namna gani? Yule ambaye mnaambiana siri, yule ambaye mnaenda mboga, mnaenda kufanya biashara pamoja, mboka na yeye, mnarauka kwenda mboka. Mmoja ameogopa Bwana, amevalia mavazi ya wokovu, yeye anaenda mbinguni, wewe unasalia. Wewe unasalia. Mmekuwa mnaenda naye kuona mpira, yeye amevaa mavazi, wewe unasalia. Mnaenda pale kusema mambo ya UEFA, ama mnaenda kusema Copa America, ama kombe la bara la Afrika. Mnapiga story, ukiangalia nyuma jamaa yuko amechukuliwa, ameenda kupokea Bwana, maana yeye alimkubali Kristo, yeye alikubali wokovu. Wewe ukajiona we ni mjanja, wewe ukajiona kwamba we ni gwiji, ukajiona bado unabonda raha, ukakataa wokovu, wakati unalia na kusaga meno. Jana nilikuambia kitabu cha Mathayo 13, maandiko yanasema kwamba wale ambao hawajaokoka, kitu ambacho kinawangoja ni moto jehanamu ambaye haipoi. Kuna wadudu pale jehanamu wanakula mtu na kila siku milele na milele. Pale ni kusaga meno, pale ni kulia na kujutia. Ndio maana unahitaji wokovu leo, maana hujui kesho, haujui kesho, haujui cha kesho. Unahitaji wokovu. Tukiendelea, basi kesheni, kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu. Kwa hivyo kesheni kwa maombi. Unakesha wapi? Unakesha wapi? Biblia inatusaidia sana tukeshe kwa maombi ili tujiandae wakati Yesu anakuja. Anatupata tuko na mavazi safi, anatupata tuko na alama ya wokovu. Lakini wewe unaamka asubuhi. Jana nilikutana na rafiki yangu anaishi karibu na kanisa ambaye najua, akaniambia yeye aliacha kwenda kanisa maana Jumamosi ni siku yake ya kupiga sherehe. Kwa hivyo anakuwaga na hangover, analala mchana yote Jumapili, anakuwa pale kichwa ni nzito, hawezi kuamka. Maandiko inatuambia yeye anakesha wakati ambapo anapiga tei, anakesha pale wakati ambapo anakunywa tei mbaya sana. Kwa hivyo ikifika Jumapili asubuhi ndiye anarejeshwa kwake, anavuta usingizi. Lakini we siku ya leo kesha kwa kuomba, usingizi kiisha, enda maombi, maana unajiandaa. Wokovu unahitaji. Tukiendelea, lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku ya mwizi atakapokuja, angekesha, wala angeiacha nyumba yake ivunjwe. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa Mungu atakuja saa msiyoitazamia. Kwa hivyo haujui wakati mwizi anakuja. Nilikuwa naona maandamano, wale ambao ni wawekezaji, wafanyabiashara wamejiandaa, wako na zile miti za jembe, wanaongoja wakuje, maana wamejiandaa kwa ajili ya mashambulizi. Lakini wewe umejiandaa vipi? Wakati Mungu anakuita, wakati siku yako ya kuenda, umejiandaa vipi? Maana atakuja wakati usipotarajia. Ndio maana unahitaji wokovu, unahitaji wokovu.
Watu watakuwa wanapiga sherehe, watu watakuwa wanaanguka nayo. Tumeona watu wanaanguka nayo, wanasiasa wanaanguka nayo, viongozi wanaanguka nayo, wabibi na mabwana wanaanguka nayo. Lakini wakati ambapo Yesu anakuja, utakuwa wapi? Utakuwa unaanguka nayo jehanamu, ama unaenda mbinguni na Yesu? Unaanguka nayo. Naona kila mtu anajaribu challenge ya kuanguka nayo. Kina mama wanatuonyesha kila kitu wakianguka nayo, lakini wewe umejiandaa vipi? Watu watakuwa wanapiga sherehe. Biblia tuambia mmoja atachukuliwa, mmoja asalie. Kitu ambacho unahitaji mpendwa, kuwa mtu ambaye ni mwadilifu, kuwa mtu ambaye anaogopa Bwana. Jiandae. Vile watu wanaandika, tulikuwa tunaona mtu kama Chris Kirubi amesema asilimia fulani iende kwa huyu, asilimia fulani iende kwa huyu. Hiyo ni maandalizi. Lakini umejiandaa vipi kabla uende hiyo maandamano? Umejiandaa vipi? Wakati ambapo umeamka, umejiandaa vipi? Maana hujui kesho. Siku hizi naona nikitembea, sahani ya watu ambao wamekufa ni watu ambao nawaona. Nilikuwa naona ile mjadala ama mahojiano ya Askofu David Mureithi na mchungaji Chris Burale Robert. Walikuwa wanaulizana, hii kifo cha Askofu Alan umeipokea vipi? Alafu Askofu David Mureithi alikuwa anasema nimeona kifo imekaribia. Kifo cha Alan imenikumbusha kwamba kifo imekaribia. Kwa hivyo we unajifunza nini wakati unaona rika zako wanaenda, wakati unaona marafiki zako wanaenda, wakati wa rafiki zako wanaenda? Waswahili wanasema ukiona cha mwenzako kinanyolewa chako tia maji. Kwa hivyo inafaa ujiandae. Wakati unaona vijana wanakufa, hata wewe si ati uko bora. Jiandae mpendwa, maana hujui wakati. Lazima ukuwe mtu ambaye ni mwadilifu. Lazima ukuwe mtu ambaye amenyooka. Lazima ukuwe mtu ambaye ako sawa. Biblia tuambia unafaa ukuwe mtu ambaye ni mwadilifu, maana Bwana atavuna. Bwana atavuna. Bwana anakuja kuvuna. Utavunwa ukiwa wapi mpendwa? Utavunwa ukiwa wapi? Uko na wokovu. Mathayo 25 tukisoma 26, Biblia tuambia 25, tukisoma 24, 25, 26, kwamba Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi muovu na mvivu, unajua kuwa mimi huvuna mahali ambapo sikupanda na hukukusanya pale ambapo sikutawanya. Kwa hivyo Mungu anataka ukuwe mtu ambaye ako tayari, uwe tayari, umepandwa katika bustani ya Bwana. Kwa hivyo inafaa mpendwa, ukuwe mtu ambaye ako tayari, ako tayari. Utakuwa vipi tayari? Sasa nataka nikupe suluhu jinsi ya kukua tayari, jinsi si zile vitu ambao unaambiwa sijui ulete nini ndio kuwa tayari, ulete pesa. Kuna wale ambao wanadanganywa ati leta pesa fulani kupe tikiti ya ufalme wa Mungu, na watu wanatoa pesa. Kuna yule ambaye anaambiwa panda dhabihu, sijui fanya nini ndio upewe tikiti ya kwenda mbinguni. Nataka nikuambie hata wewe leo Unajiandaa sasa. Nataka nikuelekeze jinsi ya kujiandaa na haigharimu pesa. Ndio maana Yesu akaambia mitume, nimewapa bure, wape bure. Kwa hivyo mimi hapa ni kukupa bure jinsi ya kujiandaa. Wakati wako ikifika, utaishi bila uoga. Kuna wakati niligonjeka sana, nikakuwa hali mahututi, watu walikuwa wanaaga kando ya kitanda changu, watu wanaaga, lakini mi moyo ilitulia, maana najua hii siri. Wakati ambapo umejiandaa, hauna hofu, maana unajua unaenda wapi, unajua safari yako, unajua hatima yako. Wakati ambapo mambo nakutendea mrama, unajua mahali unaenda, lakini wewe umejiandaa vipi? Ndio maana watu wanasumbuka sana, watu wanaogopa sana, maana hawajui wanaenda wapi. Unapata watu wengine wanavunja mpaka vitanda, maana ile moyo inaogopa, haijui mahali inaenda. Lakini wakati ambapo umejiandaa kwa ajili ya kupokewa na Bwana, utakuwa kama Paulo ambaye anafurahia, anasema kuishi ni Kristo, kukufa ni faida, maana amejiandaa. Anasema amepigana vita vizuri, amehifadhi imani, anaongoja taji ya wale ambao ni wenye haki. Kwa hivyo wakati ambapo umejiandaa, hautaogopa kifo, maana unajua kwamba wewe unaenda kupokea Bwana wako, yeye unaenda kuunganishwa na Kristo. Kwa hivyo hautakuwa na hofu kwa ajili ya kifo. Wakati ambapo uko na umejiandaa, we ni mtu ambaye unaishi maisha ya furaha, maana unajua mahali ambapo unaenda. Lakini kama hujajiandaa, utakumbuka zile nyama ulikula na una nafasi ya kumpokea Kristo. Nataka siku ya leo, zile sherehe ambazo unapiga hazina faida. Yesu ndiye faida. Zile pombe ambao unakunywa, zile tabia ambao unafanya, usherati ambao unafanya, zitakupeleka pabaya. Ile pesa yako unatumia kufanya usherati, kulipa makahaba, nataka nikuambie itakupeleka motoni. Nataka ujiandae leo, maana hujui wakati wako, haujui wakati Bwana anakuvuna. Ndio maana nataka nikuambie wokovu ni sasa. Mtu asikuambie uairishe, maana hujui mahali ambapo unaenda, haujui hatua ambayo unapiga, haujui mahali unafika. Kuna wale ambao walikufa hawako wanatarajia, inaitwa stray bullet. Unaenda pale, risasi inafiatuliwa, inakupata pale na unakufa. Tumekuwa na watoto kama Baby Pendo wako pale katika balcony, risasi stray bullet inawafikia. Ndio maana unahitaji kujiandaa. Si ati wewe unaweza kuepa kifo. Jiandae mpendwa, si ati wewe ni mjanja. Tumeona marais wanapigwa risasi. Rais wa Marekani anakufa maana si uwezo wake kujilinda. Rais wa Haiti, ile taifa ambayo tumepeleka mapolisi, rais wa hiyo nchi aliuliwa. Tuko na yule ambaye anaitwa Laurent Kabila, rais na yeye ulinzi wake wote alipigwa bastola na mlinzi wake. Ndio maana kuambia si ati uko sawa. Unahitaji wokovu, unahitaji wokovu. Kuna watu ambao wamekufa hawakuwa wanajua watakufa. Kuna wale ambao wameweka pesa nyingi sana, kama pesa ingewadumisha wangekuwa hai mpaka leo, lakini hawana nguvu dhidi ya kifo. Ndio maana nataka nikuambie, jiandae mpendwa, maana hujui wakati na majira yako. Kuna wale ambao wanakufa sekunde hii, kuna wale ambao wanakufa muda huu, kuna wale wanakufa usiku, kuna wale wanakufa asubuhi. Umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi? Nimeshuhudia area yetu wazee wawili wamekufa hapa Outer Ring, wanapigwa na gari wametoka kazi, wako sawa, wako na afya, lakini unaona kuna mmoja alikuwa jirani yangu, hakuwa mgonjwa, alikuwa na afya, lakini kifo chake kikampata ghafla. Umejiandaa vipi? Unajua utafika?
Tuko na mipango, lakini umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi mpendwa? Umejiandaa vipi? Wakati kifo chako kinafika, utakuwa yule ambaye atasaga meno ama utakuwa yule ambaye anaambia Bwana, asante Mungu, nimeishi vyema, sina kitu cha kujutia, nilikutumikia, sina kitu ambacho nalia. Umejivunia vipi? Kuna somo nafikiria ni kitabu cha Mhubiri ambacho kinatuambia kwamba watu wanafaa pia wakuwe nayo mawazo kujua kwamba hatuko hapa milele, hatuko hapa milele. Kwa hivyo wakati ambapo unaishi, wakati unapiga sherehe, ujue kwamba hauko hapa milele, hauko hapa milele. Umejiandaa vipi? Uwe polisi, umejiandaa vipi? Mara pia kuna polisi wanakufa katika hiyo hali yao ya kazi. Umejiandaa vipi? Wakati unatumwa, umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi? Umefurahia wakati huu? Umeitwa kwenda kufanya kazi ughaibuni, umepata kazi katika zile Middle East, unaenda pale, umejiandaa? Umejiandaa vipi? Maana tumeona binti zetu wanarudi ndani ya jeneza. Umejiandaa vipi mpendwa? Umejiandaa vipi? Nataka leo ukuwe mtu ambaye ako gangari, mtu ambaye amejiandaa. Kwa hivyo nataka nikuelekeze jinsi ya kujiandaa. Wakati wako ikifika, hautakuwa na wasiwasi. Kuna wale ambao wamejichimbia hata makaburi, kuna wale ambao wamejinunulia jeneza. Kuna yule ambaye alikuwa anaitwa Martin Shikuku, alijichimbia kaburi na akakufa miaka 15 baada ya kuchimba. Kuna wale wamejiandaa, lakini kiroho umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi? Maandalizi hapa dunia iko na kikomo, lakini ukijiandaa kiroho utakutana na Bwana wako. Nataka sasa nikuelekeze jinsi ya kujiandaa. Haigharimu lolote, si pesa. Kujiandaa si mambo ya pesa. Kujiandaa ni mambo haya. Ningependa uwe makini wakati nasoma somo hili, jinsi ya kujiandaa. Kitabu cha Warumi 10 tukisoma 8 na 9. Kitabu cha Warumi 10:8 na 9, sura ya 10 mstari wa 8 na ule wa 9. Biblia inasema maandiko matakatifu yasema hivi. Unajua kuna vitabu ambao tumeipea kipaumbele, lakini Wakristo tunaegemea kwa Biblia, maana hiyo ndo maandiko matakatifu. Haya vitabu vingine vimeandikwa na watu ambao wako na upungufu, lakini Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ni kitabu kitakatifu. Ndio maana napenda kuisoma, maana ni kitabu kitakatifu. Kuna vitabu zimeandikwa. Nimeona Makorea wanatembea mitaani, wako na vitabu na zimejaa picha, wanakuambia hii ndio ya Mungu. Kuna dini ziko na vitabu tofauti tofauti, lakini kitabu ambacho ni kitakatifu ni Biblia, kiliandikwa na Roho. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3:16. Maandiko yote ni kazi ya Roho Mtakatifu, ndio maana tunaamini kwa Biblia. 8, maandiko yanasema, maandiko matakatifu yasema hivi, ujumbe huo wa Mungu uko karibu nawe, uko kinywani mwako na moyoni mwako, nao ndiyo ile imani tunayoihubiri. Kwa hivyo Yesu aliandika kwa nyoo zetu, si ati hawajui, wanajua, lakini wanalenga. Kuna kibao ambacho kinasema hivyo, hakuna mtu ajui Mungu, lakini wanamlenga. Hakuna mtu ajui, lakini wanalenga.
Hata ukienda katika hizo mabases utapata kuna watu wanajua mambo ya Mungu, wanajua maandiko. Hata ukienda kwa vilabu utapata kuna watu wanajua, lakini wanalenga, maana imeandikwa kwa nyoo zetu. Watu wanajua kuwa ni mbaya, maana sheria imeandikwa kwa nyoyo zetu. Wakati ule wa Agano la Kale iliandikwa katika tablet, lakini wakati huu sheria imeandikwa kwa moyo wetu. Kwa hivyo wokovu iko karibu nasi. Na Biblia inasema, napenda hii sana, kwamba maana maandiko matakatifu yasema hivi, ujumbe huo wa Mungu uko karibu nawe. Ujumbe iko karibu nawe. Ujumbe iko kwa gari, ujumbe iko njiani, ujumbe iko kwa soko. Maandiko nasema ujumbe iko karibu nawe, ni wewe unapuuza. Ujumbe iko. Wakati ule nilikuwa kwa ile soko ya pale kwa Mukuru, nilikuwa nafanya hii huduma peke yangu. Juzi nimetembea pale katika pilikapilika zangu, kuna mtu akaniambia watu wamejaa wanafanya hivyo, na nimeziona hata kwa mitandao, maana ujumbe inafika. Ujumbe iko kila mahali, hata kama unalenga ujumbe iko. Ujumbe iko hata ukiangalia kwa club, DJ wale wacheza santuri hawezi kucheza usiku yote bila kuweka reggae, bila kuweka gospel. Kuna gospel za reggae, kuna R&B za reggae, za gospel. Kuna ngoma zote ziko na gospel. Hakuna DJ atakwambia usiku wote hajacheza ka gospel. Iko ujumbe, iko kila mahali, unaipata pale, iko ujumbe, iko kwa maredio, ujumbe iko. Ukiamka kila asubuhi kwa hizi secular station, asubuhi inaanza na Injili. Nilikuwa nafanya kwa redio kuanzia mida ya saa 12 hadi saa 1. Ni wakati ya maandiko, ni wakati wa gospel. Radio station zote zinacheza hizo. Kwa nini? Maana ujumbe iko. Hauwezi kusema hujasikia. Ujumbe wa wokovu iko. Taja hizo zote ambao unazifuatilia. Hata ile patanisho asubuhi ni wakati wa Mungu. Ujumbe iko. Ujumbe iko. Siku hizi ukienda runinga zote Jumapili, hata zile zenye unazipenda, ujumbe iko. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa Warumi kwamba ujumbe huo wa Mungu uko karibu nawe. Hata wakati huu nakuachilia ujumbe, ujumbe iko karibu na wewe. Hata uweke pilo, jirani yako atacheza gospel. Hata useme kwako usikii gospel, utaisikia pale, maana ujumbe iko. Hata wale wakazi wa Runda na Wakaren wanasema hapa hutaki kelele, lakini bado wakienda ofisini wanasikia. Wakifungia redio ujumbe inawapata pale, maana ujumbe inakuzingira tu. Hauwezi kusema kwamba sitaki. Hata uende kotini hauwezi kuepuka ujumbe, maana ujumbe wa Bwana iko, hauwezi kuiepuka. Ujumbe iko. Ukienda town utapata katika zile ma billboard kubwa, ujumbe iko pale. Ukitembea kwa hizi billboard zetu kuna crusade, ujumbe iko. Kuna waraka imeandikwa pale, na hiyo ni ujumbe imetosha. Ukienda kwa maflyover ujumbe iko. Ujumbe na kuzingira, ni wewe unapuuza. Ndio maana wakati wa kiyama utalia, utajuta, utasaga meno, maana kumbukumbu ya vile ulilenga ujumbe itakwenda kufuata. Watu wamekuhubiria, unawafukuza. Watu wamekuhubiria, unawapuuza, unawakijeli, unawadhihaki. Nataka nikuambie hizo ndo zitakuchangia huzuni. Utasaga meno, maana utaona sura yangu, utaona sura yangu wakati ambapo unasema kama ule tajiri wakati ule aliambia Ibrahimu, enda ukumbushe ndugu zangu wasikuje hapa. Utakumbuka, utakumbuka, utakumbuka zile gospel umelenga, ile wito ya ombi la toba. Wale watu wamekuletea ujumbe, Utawaona kwa sura, utahuzunika sana. Ndio maana utasaga na kulia, utasaga meno kwa uchungu na kumbukumbu ya vile ulikataa ujumbe ambaye nakuzingira. Kama uko kinywani mwako na moyoni mwako, nao ndiyo ile imani tunaohubiri. Hatuhubiri kitu chochote, tunahubiri wokovu. Ndio maana nimekuambia wokovu ni sasa. Sikuhubiri mambo ya pesa, sikuhubiri mambo ya ngono, sikuhubiri mambo ya biashara, sikuhubiri mambo ya kuwekeza, na kuambia ufalme wa Mungu umewadia. Hiyo ndio ujumbe. Yesu akaambia mitume wahubiri hiyo ujumbe. Mitume wakahubiri hiyo ujumbe. Hata sisi tunahubiri hiyo ujumbe, maana hiyo ndio itakusaidia. Ujumbe ya wokovu. Ile ujumbe ambao unaambiwa haitakusaidia. Mtu asipokuambia wokovu akusaidii. Na kesho ndakuwa nahubiri kwa mapenzi ya Mungu kanisa ambaye haina manufaa, a toxic church, kanisa isiyokuwa na manufaa. Iko kwa Biblia, iko kwa Biblia. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 17, Biblia inaongelea kuhusu kanisa isiyokufaidi. Na kanisa isiyokufaidi ni kanisa ambaye haikuambii mambo ya wokovu, inakuambia mambo ya pesa kutoka mwezi wa kwanza wa Januari mpaka mwezi wa Disemba, haikusaidii. Pale huko maisha yako yamo hatarini, maana wokovu litakusaidia. Kwa hivyo Biblia tuambia iko moyoni na kinywa chako, hakuna mtu ajui. Hata wale ambao ni waabudu sanamu wanajua iko Mungu, wanajua. Tukiendelea, nataka nikusaidie. Biblia inasema maana mtu huamini kwa moyo akafanywa mwadilifu na kukiri kinywani akaokolewa. Kwa hivyo ni vitu viwili. Kwa hivyo moyoni mwako unaamini, hiyo ndio unahitajika kuamini. Inafaa uamini. Wakati ambapo unaamini, wakati ambapo unaamini kwa moyo wako na unakiri kwa kinywa chako, unaokoka. Na unaamini nini? Tuendelee. Jambo hili ni kwa wote, kwani hakuna tofauti kati ya Wayahudi na wasio Wayahudi. Bwana wa wote ni mmoja, naye ni mkarimu sana kwa wote wanaomuomba. Kwa hivyo hakuna wokovu, si ya mtu fulani, wokovu si ya kizazi fulani, wokovu si ya ati hawa ndio wokovu ni wao, si ya Wayahudi, pia ni ya watu wa mataifa. Wokovu ni ya Wakalasinga, wokovu ni ya Wachina, wokovu ni wa Wazungu, wokovu ni ya Waafrika, wokovu ni ya Wahindi, wokovu ni ya kila mmoja. Hata wewe wokovu ni wako. Si ati Mungu ati ni wa zaidi wa Nigeria kuliko Mungu wa Kenya. Mungu ni yule, vile Biblia atuambia, Bwana wa wote ni mmoja. Kwa hivyo Mungu ni wa wote. Useme ati yo Mungu ni wa wazungu, maana mamishonari walikuwa wazungu. Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote. Wa Pantre, Mungu ni wao. Wa Warges, Mungu ni wao. Mungu ni wa wote. Mungu ni mmoja na ni wa wote. Yote yule ambaye atamuomba Mungu anajibu, vile Biblia tuambia. Tukiendelea, maana maandiko matakatifu yasema, kila mtu atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. Kwa hivyo ni wewe kutambua Yesu kwa kukiri kwamba yeye ni Mungu wa maisha yako, yeye ni Bwana wako, yeye ni mkombozi wako, utaokoka. Kwa hivyo leo nataka nikuandae na kwa haya tu mambo ambayo tumeyazungumza, nataka nikuandae Ni kuandae wakati wako ikifika, utajua hatima yako. Kwa hivyo maandalizi ni kukiri na kuamini. Unakiri kwamba wewe ni mwenye dhambi na unamkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Maana Yesu atakuja kuchukua kanisa. Lazima ukue kanisa, lazima ukue ndani ya Bwana ili aweze kukupokea. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naungama dhambi zangu, natubu dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, sina ushirika nawe na kukataa na mambo yako yote. Naanza safari mpya na Bwana Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia ndani yangu, nibadilishe niwe kiumbe kipya. Kutoka leo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kama umerudia maneno haya, umemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue kwamba leo umeandaliwa, umepokea wokovu. Wokovu imeingia ndani yako. Kuanzia leo anza safari na Bwana. Kama hauna mahali ambapo unahudumu, ningependa nikuelekeze, ningependa nikuambie mambo ya Bwana. Wasiliana nami na nitaweza kukusaidia. Kama una Biblia, tafuta Biblia, alafu nitakuelekeza vile utakuwa katika safari, ili Bwana akikupokea wakati wako ikifika, unajua unaenda mahali pa salama, kushinda uchomeke, usage meno, maana utaenda motoni kama hujaokoka. Lakini kama umeokoka, maandiko inasema kitabu cha Mathayo 13, utaenda kumiliki na Bwana, utatawala na Bwana. Mbona unataka uende motoni na uko na fursa ya kutawala na Bwana? Kwa hivyo wasiliana nami kama urudia maneno hayo, niandikie barua pepe ama unipigie simu 0725 102 528, 0725 102 528, na nitaweza kukuelekeza. Wale wote ambao wanafuatilia nasema ni asante sana. Kama ungependa kuona video ambayo inaibuka, umekaribishwa sana. Enda katika YouTube. YouTube anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME, Erick Sublime, utapata pale video viko vingi vinashughulikia masala mingi sana na utabarikiwa sana. Ningependa nikusii like your page, comment pale. Kuna watu wananiambia oh, fanya hivi fanya hivi, tukikutana niambie pale, usiongoje tukutane, niambie pale ili niboreshe huduma kwa utukufu wa jina la Bwana. Pale kwa comment section, kama kuna somo, kama una swali kwa mambo ya theolojia, ningependa sana niwe wa msaada kwako. Nimesema anwani ni Erick Sublime, ERICK. Utabarikiwa sana mpendwa. Kama unasema mtumishi wa Mungu, ningependa kusimama na hii huduma kwa hali na mali, nitafanya vipi? Ningependa nikuelekeze kwamba unaweza kufanya hivyo kupitia njia ya M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni ile ile 0725 102 528, 0725 102 528. Na utabarikiwa sana wakati ambapo unasimama na hii huduma kwa hali yote ile. Bwana amekuaminia na amekupea uwezo. Tuko na shule ya theolojia ambayo tuko na somo ya theology, diploma na certificate in theology, certificate in Christian leadership, certificate in marriage counseling and certificate in entrepreneurship. Usichelewe. Shule imesajiliwa, ni shule ambaye inaaminika. Ukifanya utafiti utapata ni shule ambayo iko kamilifu, imefuata zile mkondo zote na silabasi ya theolojia. Kwa hivyo niandikie barua pepe Mount Moriah Center, mountmoriahcenter@gmail.com, na nitakupa maelezo vile unaweza kujiunga nasi, na bila shaka utabarikiwa sana sana sana. Tuko katika pale kando ya hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital pale Mukuru kwa Njenga, utapata pale Nipigie simu ukifika pale karibu, na nitaweza kukufikia na nitakuhudumia na utabarikiwa sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha tukutane katika makala mengine, wakati Bwana atasema nasi, wakati Bwana atakuwa na jambo kwa ajili ya maisha yako. Kwa majina naitwa Onyango Eric. Usahau YouTube ni ERICK Sublime, ERICK, ERICK Sublime, SUBLIME. Na Bwana atakupenda, atakupigania na atakutana na mahitaji yako. Wacha Bwana bariki taifa letu. Bwana akuinue, akufadhili na awe pamoja nawe. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika makala mengine. Masala.